Hapa bado sijasikia hapa. Pugu oye! Hii ndio Pugu. Saidi Sidi hajasikia kule. Mwenyekiti wa wilaya amekuja kuwasikiliza wanapugu. Hii mwingi wa rehema kwa rehema na neema ambayo ametujalia. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa kata ya Pugu, mimi majina yangu naitwa Frank Mang'ati, ndiye mgombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Pugu. Tumekuja hapa leo Mustafa, tumekuja kuomba kura. Na ndugu mwenyekiti, mimi leo asubuhi nilivyoamka mpaka siku ya leo nimefanya mikutano 80 katika kata hii ya Pugu. Tumepita vichochoro vyote na mheshimiwa mbunge atakuwa shahidi. Kila tunapopita anaambiwa hapa diwani amekuja. Kila kona tunaambiwa hapa diwani amekuja. Kazi yetu tunafanya kazi ya kuhakikisha tunapata kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, tunapata kura za mheshimiwa mbunge Golden Boy Jerry William Silaa. Lakini mwisho mnakwenda kupiga kura za ndio kwangu mimi ndugu yenu Frank Mang'ati. Ndugu zangu wanapugu, sisi tunakuja kuomba kura, tunazo kazi ambazo tumekubaliana kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Oktoba 29 mkienda mkatuchagua, najua yako mambo mengi mbunge amezungumza, lakini kazi ya kwanza tutakwenda kuifanya kwenye sekta ya elimu, tutakwenda kuboresha katika mashule yetu yote, lakini mahususi kwa upekee, neno hili niliwaambia ndugu zangu wa Mustafa, na leo mbunge amesema katika mtaa huu wa Mustafa hakuna shule, na niliwaambia tutajenga shule ya msingi, na mbunge leo amesema tunakwenda kujenga shule ya msingi kwa sababu kiwanja kipo na kihitaji kulipa fidia. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ambayo tumejipa mimi na mbunge wetu Jerry William Silaa kuhakikisha Mustafa tunapata shule ya msingi ili tuweke mzani sawa kati na mitaa mingine. Lakini kazi yetu kubwa ambayo sisi tunapaswa kufanya ni kuhakikisha Oktoba 29 tunakwenda kupiga kura 41,997. Hiyo ni jukumu lenu, na kila mtu amwambie mwenzie Oktoba 29 tunakwenda kuchagua maendeleo yetu. Lakini kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa mbunge ameshasema hapa kwamba ziko fedha bilioni 5 kwa ajili ya kujenga hospitali pale katika kituo chetu cha afya, hospitali ghorofa 4. Hilo hatuna shaka nalo, lakini tumekubaliana kujenga zahanati. Ndugu zangu wa Kimani mpo? Ndugu zangu wa Kimani mpo eh? Ni ile ile tulivyokubaliana ndivyo tunakwenda kufanya. Tunakwenda kuweka kituo cha zahanati pale pale Kimani ili ndugu zetu wa Kimani mpungue kwenda kuja barabarani na kwenda kwenye kituo chetu cha afya. Huo ni mtaa wa Kinyamwezi. Lakini kwenye mtaa wa Kinyamwezi tumekubaliana kujenga soko, na soko lile ambalo wananchi walishalianzisha, sisi kazi yetu ni kwenda kuunga mkono juhudi za wananchi ambao wamezianzisha, na sisi tunasema tunaunga mkono. Na nimewaambia ndugu zangu wa Kinyamwezi, mimi nitakapochaguliwa Oktoba 29, Mungu akitujalia, Oktoba 30 tunaanza kazi ya kuhakikisha tunakwenda kujenga lile soko ambalo wananchi wamelianzisha. Sisi kama viongozi wenu, sisi nyinyi ndio waajiri wetu, nyinyi ndio mabosi wetu, sisi ni watumishi wenu. Haiwezekani nyinyi wananchi mseme mnataka soko, sisi tuseme mnataka kituo cha polisi. Jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo mimi niwaombe, nyendeni mkatimize wajibu wenu wa kupiga kura kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, ili sasa kura zenu tuende zikawe sauti yenu, ili tuhakikishe haya tunayosema yanakwenda kutendeka. Na ndugu zangu, niwaambie ukweli, maendeleo yanapelekwa kwa watu, na watu kwa takwimu za karibu ni kwenye uchaguzi wa Oktoba 29.
Twendeni tukapige kura ili tuhesabiwe kwa wingi wetu. Nawaomba sana ndugu zangu, wananchi wenzangu wa kata ya Pugu, tukapige kura 41,997 kwa Chama cha Mapinduzi ili chama chetu kiweze kushika dola. Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa kata ya Pugu, mimi nimetembea kwenu na nimekuja kuwaomba kura, na leo nawakumbusha tena na bado tutakuja tena. Chama chetu cha Mapinduzi katika jimbo letu hili la Ukonga tunazo kata 7, na kwenye kata 7 kuna madiwani 7 wa Chama cha Mapinduzi, na kwenye madiwani 7 wa Chama cha Mapinduzi kata 5 wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya udiwani, hakuna chama cha upinzani ikiwepo na kata yetu ya Pugu. Kwa hiyo tunaye mtu anapita pita huku kwenye maeneo yetu, na mimi nitakushangaeni sana watu wa kata hii ya Pugu kama mtakwenda kumpigia mtu kura ambaye yuko peke yake. Tumeelewana vizuri eh? Mgombea hana diwani, mgombea hana mwenyekiti wa mtaa, mnakwenda kupiga hatua 20 nyuma. Watu wa Pugu hatuna tabia hizo, na watu ambao wanatuchochea tuwaambie sisi tunataka maendeleo, na maendeleo ni kura kwa Golden Boy Jerry William Silaa. Tumesema kwenye kata hii ya Pugu lazima tupate mbunge, na mimi nimewambia niko tayari kufanya kazi hiyo, kazi ya kuwa midfield mzuri, midfield mzuri wa kumpigia pasi nzuri suluhu kabisa ya kwenda kutia kwenye nyavu, na Jerry yuko tayari kufanya kazi hiyo, na mimi niko tayari kucheza kama Chazi Awa ili mambo haya yakae sawa sawa. Na unajua ndio maana leo nimembatiza jina Jerry Silaa la kuwa Golden Boy. Golden Boy ni Zamon Mogela, fundi kabisa, ana matatizo. Lakini kwa wale wenzangu wale watamthilia, mnajua Golden Boy ni nani, na yuko tayari kufanya hiyo kazi Jerry Silaa. Tumeelewana vizuri, si ndio eh? Sasa nataka mniambie wangapi tuko tayari kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Hapo kuna chawi hapo, mbona mikono sioni hapo? Eh? Pale kwa sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakwenda kupiga kura. Tumeelewana ndugu zangu wa Pugu? Tumeelewana vizuri, si ndio eh? Jukumu letu tunalijua, asitokee mtu akatuongopea, asitokee mtu akatuambia msichague Chama cha Mapinduzi. Tuna sababu za kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaliyofanyika kwenye kata hii mbunge ameyasema. Kuna watu hapa Pugu wanapita pita kwenye maeneo yetu. Ndugu zangu, kura zinaombwa kwa nasaba. Uombaji wa kura una nasaba. Wewe mtu hujawahi kusalimiana naye, hujawahi kukutana naye, hamjawahi kuishi sehemu yoyote. Leo mtu anakuja kukuambia nipigie kura mimi niwe mbunge. Ubunge na unapatikana kwa staili hiyo eh? Sisi wana wa hanohano eh? Sisi wana wa hanohano. Katibu kata, mbona unasogea? Saa yangu mimi ndo kwanza inaniambia saa 11:30.
Uendelea.
CCM oye!
Shakata umeme tuje kukusaidia kitowekani mkutano kati nani
Ngoja nimwite nani? Kasamia.
aje kusema kidogo, sababu tayari watu washakonea huruma.
Aje kusema. Ndugu zangu wa kata ya Pugu, Uchaguzi huu wa 2025 tumepata bahati kwenye kata yetu kuwa na madiwani wawili, kwa maana diwani wa kata na diwani wa viti maalum anayetoka kwenye kata yetu hii hapa.